Majeshi. Ni wakati wa kusikia kwa Baba wetu aliye mbinguni, anataka kusema na wewe. Baba ana tabia ya kusema na wewe kupitia mwanadamu. Kwa hiyo siku ya leo fungua masikio yako, aliye ndani hapa, aliye nje, ni wakati wa kusikia kwa Mungu Yehova aseme na moyo wako. Akisema na wewe utapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli akasema ya kwamba neno la Bwana katika kinywa chake lilikuwa tamu. Kwa hiyo ni wakati wa kupata uponyaji, ni wakati wa kupata neno la Bwana, na katika wewe utaishi. Anasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa sauti ya Bwana. Kwa hiyo ni wakati mzuri, andaa moyo wako, chukua kitambaa chako. Ni wakati mzuri sana, wakati ambapo tunataka tumkaribishe Epi wetu akuja aseme nasi. Shangilia Bwana Yesu, piga shangwe na vigelegele, shangilia Bwana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, na kushukuru kwa sababu ya nafasi hii umenifanyia mfalme, ili kusema neno lako mfalme. Neno lako ni uzima, ni afya katika maisha yetu. Ulimwengu wote uliumbwa kwa neno. Naamini ya kwamba Jehova Mungu, neno la leo linaenda kuumba vitu katika maisha yao. Sio na kazi, neno litaumba kazi. Walio wagonjwa, neno litaumba uzima na uponyaji. Walioonewa na wanaopitia shida mbalimbali, neno linaenda kuumba mambo mazuri juu ya maisha yao. Naomba baraka zako ziwe juu yao. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu anisaidie, atuwezeshe ili kusema hili neno kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumeomba na pia kushukuru, amen. Naomba sasa tukae. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, amen. Majeshi yanasonga mbele, na kuna mtu mmoja alisema alitakontinua, akiwa anamaanisha ya kwamba mapambano bado yanaendelea. Kwa hivyo usilegelee hapo. Unajua mimi sijui kwa kwenda kwa Bwana. Unajua kuna mtu pastor itaenda wapi? Kwangu hakuna nafasi. Enda kwa Bwana. Mwambie mwenzako aende kwa Bwana. Mwambie enda kwa Bwana. Amen. Nimewamisi sana, nawapenda sana. Hapa ni saa ya ufufuo na uzima Ruiru. Haleluya. Kwa hivyo sasa nataka niseme neno la Mungu, alafu baadaye tutakuwa na maombi ya kukata na power saw. Sio shoka, ni ya kukata na power saw kama ndio hivyo sasa. Somo langu leo linaitwa Nakataa Kubandilishiwa Haki Zangu. Nakataa kubadilishiwa haki zangu. Nakataa kubadilishiwa haki zangu. Haki ni nini? Haki ni nini? Neno hili haki limetumika katika maeneo kama matatu hivi. Kuna haki ambayo inamaanisha kwamba righteousness. Ukisoma in the book of Matthew 6:33 inasema kwamba seek ye first the kingdom of God, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Unaona haya mengine mtazidishiwa. Kwa hivyo neno hili mara nyingi kwenye Biblia limetumika kama utakatifu, haki, haki, righteousness. Pia neno hili utakuta kwamba katika Biblia unaona ya kwamba haki ni ile your right, na ndio leo nataka niongee kuihusu, kwa sababu kwa mfano kuna watu ambao wana enjoy life in Kenya hata kama wamefanya corruption tu, they are enjoying life. One, wanajua sheria, wanielewa, wanajua sheria, wanajua haki zao. Mtu kama huyo akikamatwa unalala ndani mpaka unaozea ndani. Lakini mwingine kwa sababu anajijua sheria, wewe hujui. Kwa hivyo sasa yeye anajua rights zake, hata kama amekosea anajua haki zake kwenye katiba, si ndio? Kwa hivyo sasa kuna watu tu Wana enjoy life kwa sababu wanazijua haki zao, hawaonei. Wanasema mimi kama Mkenya hii ndiyo haki yangu, na ako pale. Alafu wataalamu wa mambo hayo akina Masaa wanaangalia mambo hayo sasa ya haki, wanasema ni kweli huyu mtu hii haki ni yake, kama mwanadamu anafaidi haki yake, kwa hivyo asionewe. Unanielewa? Kuna wengine huko mashinani wakishikwa sababu hawazijui haki zao, mpaka askari wanawapiga makofi ya ovyo, wanapigwa na askari wanang'olewa meno, hawajui haki. Alafu sasa anaona ndio askari amemtendea haki. Siku moja nilikuwa kule Moshi, tulikuwa tumeenda na rafiki yangu alikuwa anaitwa Alex, mahali mlimani Shakira. Kuna mlima kule Arusha unaitwa Shakira. Tulikuwa tumesema tunaenda kufunga siku 7. So kwa hivyo sasa tulitoka kitu saa 6 alafu twende mlimani. Lakini tukaenda, kumbe kuna barabarani kuna spidi zimewekwa ya kwamba kwenye lane fulani usipitishe 50 km per hour. Sasa kwa sababu ya spidi yetu tumeenda haraka, akafika akapigwa torch. Huko Kenya wanasema umepigwa torch. Akapigwa torch. Kwa hivyo sasa alipofika pale akasema akaambiwa simame. Alafu alipoambiwa simame ya kwamba yule mama akaanza kumharakisha, akamwambia tasikiliza ya kwamba kulingana na sheria zetu Tanzania, hata kama nimekosea na nina dharura, niandikie gari yangu, iandikie makosa, alafu mimi niende, then baadaye nitakuja. Unaona? Kwa hivyo sasa akawa anamharakisha, hapana, anataka arudi mpaka Boma Ng'ombe. Boma Ng'ombe iko nyuma kule Arusha ni mbali na Boma Ng'ombe ni mbali. Kwa hivyo sasa anataka kwamba warudi station, tumechelewa. Unaona? Kwa hivyo sasa yeye yule mama aliposikia kwamba huyu anajielewa, anaelewa haki zake, ni kweli amekosea, lakini haki zake anazijua, rights zake ambazo amepewa na katiba yao anazijua. Kwa hivyo sasa yule mama akaongea, lakini baadaye hakuwa na hata akaona ya kwamba huyu anajua sheria, akamwandikia. Sisi tukaenda, of which usimalize wiki. Kwa hivyo tulienda kafunga siku 3, baadaye tukapitia pale, kaenda akaandikiwa, akalipa 30,000 which is 1500. Unanielewa? Yeye amecheza katika haki zake. Kwa hivyo haki ni nini? Neno haki tafsiri yake ni jambo ambalo mtu anastahili na kitu anachostahili, kinachostahili kuwa awe nacho. Neno haki tafsiri yake ni jambo ambalo mtu anastahili au kitu anachostahili kuwa nacho. Kiingereza ni those things that one is morally or legally entitled to do or have. Unaona? Sasa kwa wanasheria, kwa wasomi nao ile haki wanaitafsiri hivi. Kwa tafsiri ya kamusi ya kisheria neno haki lina maana hivi: kile mtu anachostahili kuwa nacho au kile anachoruhusiwa kufanya au kile anachostahili kupokea kutoka kwa wengine kwa mujibu wa sheria. Amen. Unaona ya kwamba sasa katika sheria sasa umelindwa, kuna vitu ambavyo you are entitled to have. Kuna vitu ambavyo hata katiba imesema ni vyako na inacheza nazo kabisa. Wewe usipojua utabadilishiwa vitu tu, utaonewa na utaishi maisha ya kuonewa, lakini si eti kwa sababu huna haki. Haki zipo unazopaswa kutembea nazo na kuwa nazo, lakini kwa sababu haujui ya kwamba unajikuta ya kwamba umeonewa, unajikuta ya kwamba unateseka, unajikuta ya kwamba vitu vinabadilishwa badilishwa, kamshahara kanabadilishwa, ya kwamba mwenye nyumba anakufukuza hajakupatia notice. Unajua kuna sheria ya kwamba mtu akitaka hata akufukuze kule unakaa, ya kwamba hawezi kukwambia kwamba wewe panga virago nenda, lakini kwa sababu wewe hujui akikwambia ndio unaanza kuhaa, unasema jamani, si unipe siku mbili. Yaani anafaa kupe 3 months. Yaani ukae free tu bila kulipa. Hiyo miezi 3 ulipi. Unaambia natafuta nyumba, tulia. Mwezi wa kwanza sijapata, mwezi wa pili free sijapata, mwezi wa tatu ukibakiza siku 2 ama masaa 22 ndio naambia nimepata, naondoka. 3.
Hapo vipi? Unamwambia ni haki yangu. Haleluya. Lakini kwa sababu haujui, hiyo ni haki yako. Lakini kwa sababu hujui, landlord anakupiga mpaka mateke, anakurukia karate. Yaani ako mkali, anaruka karate hapo, anasema leo kitaeleweka
You are actually supposed to stay 3 months bila kulipa.
kabisa, miezi ulipi free. Lakini sasa kwa sababu hujui, na ni kitu tu mnaenda mpaka kwenye baa, mpaka kama alikupiga karate anakulipa. Anaambiwa sasa huyu mtu ulichezea haki zake, alifaa akae miezi 3 bila kulipa, lakini ukampiga karateka ukamng'oa jino. Hapa kuna milioni unafaa kumlipa. Si umekuwa tajiri jamani? Lakini umecheza kwa haki. Haki zako ndizo hizo, lakini hujui. Na nikwambie, Biblia yote imejaa haki zetu. Iko na haki nyingi zetu, lakini because we don't know ya kwamba tumejikuta kwenye utata. Haleluya. Ndiposa lazima tubadilishe na maombi. Ukijua kitu ni cha kwako, na Biblia neno la Bwana limesema ya kwamba hiki ni cha perpetua, yani unakakama hapo, yani hapo hapo unasema hapana, niko hapa, hichi ni cha kwangu, uponyaji huu ni wangu, sitoki hapa, maana ni haki yangu. Sio tunabebelezana, hapana, mimi nacheza na haki yangu, na ukicheza na hivyo na haki zako unapewa. Yule aliyekuwa ameshikilia anaziachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini kwa sababu hujui unafurushwa, unakimbizwa, unahaha kila siku, ni kwa sababu hujajua haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Katiba yetu ya Kenya imetengenezwa kwa sababu yako. Haleluya. Yaani katiba yetu ni Biblia. Katiba yetu sasa sisi ni Biblia tuliokoka. Haleluya. Sasa katiba ya Kenya imemlinda mwananchi. Lakini kuna watu ziko kwenye internet, ukigugu utaona katiba na unasoma angalau rights zako. Mimi angalau nimeanza kusoma soma angalau, hata kama sio mwanasheria, nimeanza kuangalia mimi kama Devi ya kwamba haki zangu ni zipi. Haki zangu zipo. Lakini watu wengi hawajui ya kwamba katiba ina haki zao. Wanafikiria katiba ni ya Uhuru Kenyatta, wanafikiria katiba ni ya Raila Odinga au Ruto. Sio zao, zimetengenezwa kwa ajili yako, zimelinda maslahi yako. Kuna vitu pale unafaa kutembea kama mwana Kenya, hauogopi kwa sababu haki zako zimeangaliwa kwenye katiba yetu. Lakini kwa sababu haujui ya kwamba askari akikutana nawe anakukimbiza mara unakimbia, yani mpaka unasema sorry, mahali hukustahili kusema sorry, alifaa kuambia sorry. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katiba ina haki zetu kama wananchi. Wale wanasheria hawana hiyo matatizo kwa nayo wewe. Ni kweli ya kwamba unaona hata kama amekosea ana haki yake, asikilizwe na yeye, ajitetee. Hakuna mahali ambapo ushaenda kotini unasikia hapa, hata kama kosa ni yake, ya kwamba jitetee, ni haki yake, lazima ajitetee, aseme ni kweli nilishikwa na mapepo sasa ndio haki hiyo inaangaliwa. Je, hii haki inaleta unafungwa. Haki ikionekana ya kwamba uachiwe, unaachiwa. Haleluya. Lakini Wakristo kwa sababu hatujajua ya kwamba kwenye Biblia ziko haki zetu, ya kwamba shetani ameteka advantage yako, anakuwekea mizigo, anakupeperusha, anakuonea, anakupiga, unaishi maisha ya kuonewa tu, maisha ya kunyongwa tu, lakini kumbe sio haki yako. Leo nataka nikutangaze katika jina la Yesu ya kwamba lazima tupewe haki zetu katika jina la Yesu. Mashetani yaliyobadilisha haki zetu, leo tunataka tuyaapishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, waachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ni lazima leo wataachia katika jina la Yesu. Imeandikwa, kwa maana hakuna jina jingine wanadamu wamepewa kwa kuokolewa kwao ila jina la Yesu. Kwa hivyo kwa jina la Yesu lazima waachie. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni mambo yale unafaa kuwa nayo, vitu unavyofaa kuwa navyo. Hivi ni vya Pastor Dave, ni vyake. Haleluya. Hivi ni vyake, hivi ni vyake. Yani wewe lia usilie ni vyake, penda usipende ni vyake. Sasa haki ndio huwa inamsaidia mtu kwa kuishi kwenye ulimwengu kwa furaha, kuishi kwenye ulimwengu kwa kujiamini, kuishi Ukiwa unajua kwamba mimi I am a Kenyan, I am a Christian. Haleluya. Lakini watu kwa sababu hawajui haki zao, mpaka unamuuliza mwingine, wewe umeokoka? Mimi takwambia hajui. Unafika kuokoka ni kisipika. Kuna watu wanafika kuokoka ni kisipika, una meza. Unakuwa kuokoka ni kumwamini Kristo. Ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako umeokoka. Sasa ndio unatafuta wokovu ndio nini? Kitu hicho kinakaaje? Kikubwa kidogo, kirefu kifupi, ni kumwamini Kristo kwa moyo, alafu unakiri, alafu kutokea hapo umeokoka. Despite your weaknesses umeokoka. Lakini angalia vile shetani amekutesa, anakuonyesha hujaokoka. Kwambia wewe usikumbuke ulitendaga dhambi, hujaokoka. Mimi nataka nikwambie ulioshwa kwa damu ya mwana kondoo na umeokoka despite your weaknesses, maana Mungu anatusaidia katika madhaifu yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini kuokoka, tumeokoka. Tumeokoka. Unajua unaweza kumwona mtu ana weaknesses nyingi, mpaka unasema hajaokoka. Wewe ameokoka, ni weaknesses, lakini kazi ya Kristo ndiyo hiyo, anatusaidia kwa udhaifu wetu. Aliyekuwa mlevi akiokoka, ni kweli kiu ipo, lakini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu anaanza kumsaidia, yule anaanza kumsaidia, baada ya muda anakuwa sober. Nilikuwa na rafiki yangu, ni my cousin, sitaki kumtaja tu jina. My cousin huyu, that time, it's back 2001. Wakati nimeokoka. Wakati nimeokoka mikesha ya Friday ilikuwa moto, fire. Sema fire. Ilikuwa fire. Sasa mikesha ilikuwa fire. Sasa rafiki mmoja wetu ni mkubwa tu, alikuwa that time almost 40. Mimi sasa kwa na almost 50 something. Sawa eh? Yeye alikuwa mtu wa kafegi. Yaani alikuwa, unaona wale watu chain smokers. Lakini anampenda Kristo, kaombewa. Alikuwa anapenda sigara, bangi, dupo. Alafu alikuwa anapiga kamera, alikuwa cameraman. Kwa hivyo ameokoka huko, sisi ni vijana wadogo wadogo. Akasema na mimi uzee nimeweka kando. Tukamwambia kwa Yesu sisi wote ni watoto. Akasema ni watoto, basi haina shida. Mikesha ndio hivyo, lakini kilichokuwa kinashangaza ya kwamba alikuwa tu wakati mkesha umeshika, yani watu wamepiga, wamepiga, wameomba. Yeye anasema kwamba naenda toilet. Hivyo anaenda anavuta kifeni. Alafu nasikia tu compound yote inanuka sigara. Basi tunasema huyu hajaokoka. Unanielewa eh? Lakini ameokoka. Wewe si kwani damu yako ilimuosha wewe? Wewe alioshwa na damu yako? Alioshwa na damu ya Yesu. Kwani alikiri kwako? Alikiri Yesu, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kwa Yesu. Baada ya muda yule jamaa anaendelea tu hivyo, Yesu akaanza kumsaidia, kaanza kuacha, kaanza kuacha, kaanza kuacha, kaanza kuacha, na akaacha kabisa, akakuwa mtu mzuri, bangi akaacha. Haleluya! Kwa hivyo Yesu hutusaidia kwenye madhaifu yetu. Lazima uzijue haki zako zilizoko kwenye Biblia. Kwa hivyo haki ndiyo humsaidia mtu ukijua ya kwamba hizi ndizo haki zangu kwenye maandiko matakatifu ya Mungu, ya kwamba sifai kuonewa, ya kwamba sifai kurogwa. Kwa hivyo wakikuroga unainuka kama kichaa. Yaani ukisikia tu wametaja uchawi, wametaja tu uchawi, yani kutaja tu, hata haujui wametaja ulikuwa wapi, lakini ukiusikia tu unasema hapana, hii imeandikwa hivi ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hapo ndipo unainuka sasa, unaanza kushindana katika jina la Yesu. Imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi kwa jina la Yesu. Ni haki yako kumuua. Lakini angalia vile umeokoka. Hapana, unajua Yesu alisema tupende. Wewe penda tu. Wewe ombea adui. Ombea adui yako. Mbona unataka kuimba hapo wengine? Wewe ombea tu. Ndio unasema ombea adui yako aishi siku nyingi. Sasa
Mwimbaji yule aliiba, alimwombea adui yake, wakamvunja miguu.
subiri. Yesu pia aliomba, lakini wakamwambia utatuombea, sisi tutakuvunja miguu. Alafu tukimaliza miguu tukuvunje meno yote. Utakuwa na meno nusu. Kama watu ni wabaya wale, usiwaombee. Sisi tunabadilisha, ombea adui yako akufe kwa haraka, ili unapobarikiwa asilete usumbufu, asilete kusumbua. Ukule fedha zako kwa haki. Lakini si Umepata kamshahara. Hapo kazi yako ni kuombea watu, Baba wasaidie wanaoniroga au wanaoniwekea magonjwa, wasaidie Baba, ninawaombea. Oh. Watakuwa wanapeleka mshahara wote kwa hospitali. Hii ni Nairobi. Amen. Watu wengine wanasema sijasoma andiko, sawa. Waseme andiko sasa. Fungua na mimi katika kitabu cha Genesis 41. 41. Ukifika Genesis 41 sema amen.
Amen.
Ya, umefika haraka eh? Haya. Kidogo tu, kidogo tu. Liona hilo andiko. Genesis 2031. Sio 41, sorry. 31 verse 38. Sikiliza, inasema hivi: miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. 39. Kilichorauliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichokuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. 41, 40. Hii ilikuwa hali yangu. Huyu ni Yakobo anasema, anamwambia mwanaume mwenzake ya kwamba angalau tuoneane huruma. Unaona, anamwambia hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipiga na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. 41. Anamwambia miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Nataka sasa tuanze kuingia ndani kidogo. Naongea kuhusu nakataa kubadilishiwa haki zangu. Na kila mtu aliyebadilishiwa haki leo unaenda kurudishiwa kwa jina la Yesu. Kuna wengine umebadilishiwa vitu tu ni vya kwako. Mwangalie Yakobo. Yakobo akatoka kwenye nyumba yao wakati ule walikuwa na ugomvi na Esau. Akaambiwa na mama yake Rebeka ya kwamba kimbie kwa mjomba wako Labani, kule angalau watu wa nyumbani, yule ni mjomba wako, hawezi akakufinyilia. Maandiko inasema ya kwamba akatoka akaenda. Angalia matatizo aliyoyapatana nayo barabarani. Akafika mahali kumekuwa usiku mpaka akalala. Jiwe likawa mto wake, akaona malaika akishuka na kupanda. Yuko kwenye safari, analala kwenye baridi. Akaenda akaenda akafika kwa Labani. Kule kwa Labani alikuwa na binti wawili. Alikuwa na Raheli na Rachel. Lea and Rachel walikuwa ni mabinti wake. Kwa hivyo akampenda Rachel, binti wa pili. Unaona, akampenda. Lakini Laban akakataa. Maana it was a taboo in Israel, first born, second born kuolewa before first born. Kwa hivyo Laban akaona hii ni laana na sikubali. Utafanya kazi hapa. Akasema hapa kuna mtu atafanya, wewe penda tu. Lakini hapa utafanya kazi. Lakini sikuambii, nacheza chini ya maji, ndio watu wa Nairobi wanasema. Kwa hivyo akacheza chini ya maji. Mwanaume huyu miaka wewe Unaona kuna mahali inasema kama inasema miaka 7 ilikuwa ni kama siku moja kwake, kama mwaka mmoja tu. Yeye ni vile amependa. Kwa hivyo baada amefanya miaka 7 ili apewe haki yake, Bwana akadanganywa, akabadilishiwa. Ni haki yake. Kumbuka miaka 7 ni kama sasa hivi ya kwamba kama nimeachiliwa baada ya 31 days ni haki yangu nilipe. You are not doing me a favor. Sio favor, sio miana. After 31 days mwezi umepita, yani hapo hapo lazima ulipe mtu hapo. Lazima ulipe, ni haki yangu. Hiyo ni haki yako. Lakini ukienda kuitisha siku 18, tarehe 18 sio haki. But after end month haki yako. Kwa hivyo akadanganywa, akabadilishiwa, akapewa Lea firstborn, lakini hakupenda. Akasema mundu kwe hinya, mwanaume ni kujipa nguvu. Akasema haina shida ya kwamba mwanaume akasema sasa ikoje? Akaambiwa 7 tena, akasema haina shida. Jamaa akapiga kazi, akapiga kazi, akapiga kazi miaka ingine 7, 14 years. Mmoja mtu mmoja miaka 14 anafanyia ndoa. Usilete mchezo. Usilete mchezo kazini. Usilete mchezo. Yaani miaka 14. 14. Kwa hivyo sasa ikaisha, akaambiwa sasa mambo iko shwari. Lakini apart from that, nimekupatia binti zangu, sitaki waende wakae njaa. Nataka nikutendee kitu. Sasa kuna kitu nataka tucheze ya kwamba hapa mbuzi nikugawie. Nataka vitu vyote viende kwa haki haki. Sitaki tudanganyane. Yakobo akamwambia lete deal, akalete deal. Akamwambia sasa ya kwamba mbuzi zote za mandoa ndizo zitakazokuwa kwako na za marakaraka. Kwa hivyo sasa kamzee kajua kwamba kulingana na nature ya kwamba lazima ili mbuzi izae mbuzi aina hiyo, lazima kuwe na mbuzi aina hiyo. Kakaondoa usiku zote, kakazitenga. Lakini malaika wa Bwana ni wa haki kama vile Mungu alivyo haki. Akamtokea Yakobo, akamwambia usijali mwanangu, ya kwamba hii mchezo tunaijua, hii Labani anacheza hii tunaijua sana. Akapewa instruction, naye akafanya instructions ya kwamba miaka 6 jamaa amefanya kazi ya kwamba ako na mbuzi za kutosha. Halafu sasa akamwambia nataka niondoke. Kuna andiko linasema ya kwamba naye Yakobo akamwambia Labani ya kwamba nataka niondoke ili niende niwe na mahali nitakapopaita pangu. Statement hiyo. Kwa hivyo akamwambia kwamba haina shida, haina shida, haina shida. Lakini sasa mchezo ni kubadilishiwa, mishahara inabadilishiwa, ya kwamba hii ndiyo haki, lakini imebadilishiwa miaka 20 mwanaume. Alafu not only that, soma Biblia, anasema hivi ya kwamba mbuzi yoyote, kamzee kalikuwa kanazihesabu zikitoka kwenye kiungo, kanasema moja, kanajua zimeenda 500. Wewe 5 zikipotea unalipwa, na unalipwa na mshahara wako, unakatwa kwenye mshahara. Kwa hivyo miaka 6 ameteseka, zimekatwa. Aidha ni simba alikula, na sio not only that, hata kama zimeliwa usiku amelala unalipa. Haleluya. Ni haki yake kupewa vile alivyofanyia kazi, lakini Labani ana ushetani mwingi, ana ushetani wa kumtosha ya kwamba ameingiwa na vibwengo ya kwamba huyu mwanaume kazi yake ni kufanya kazi, badala ya kupata haki yake anabadilishiwa. Na mimi nataka nikwambie hivyo ndivyo shetani ameingia roho na ana utaalamu ya kwamba ile ambayo ni haki yako, ile ambayo unapaswa kuwa nayo, you are not enjoying it. Watu wamebadilishiwa, wamebadilishiwa maisha, wamebadilishiwa afya, wengine wamebadilishiwa macho, wengine wamebadilishiwa miguu, wengine wamebadilishiwa masikio, wamebadilishiwa figo, umewekewa figo ambayo inafinya, lakini sio yako, umebadilishiwa. Ni haki yako kuwa na afya, lakini umebadilishiwa. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo nataka nitangaze kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo ya kwamba yeyote aliyebadilishiwa kitu chochote na mashetani na kuzimu, leo katika jina la Yesu, maana Mungu wetu ni wa haki, anataka atende haki. Waliokuwekea magonjwa ambayo sio haki
Haki zao, haki zao ni magonjwa, waliokuwekea mauti na sio haki yako. Leo nataka nitangaze katika jina la Yesu, mauti itarudi kwao katika jina la Yesu. Haleluya. Wanaenda kupata haki zao, lakini zilizo zetu sisi tuliokoka, nataka nikwambie, lazima kanisa liinuke, waelewe neno la Bwana, wajue haki zao ziko wapi kwenye maandiko. Maandiko yamejaa haki zetu, na Biblia imejaa haki zako. Inasema kwamba kwa kupigwa kwake Kristo Yesu tumepona. Haleluya. Lakini shetani amekuja kwa ujanja wake ya kwamba unakuwa mgonjwa, lakini nasema haijalishi ya kwamba all things work together for good. Let me tell you, all things they are not going to work together for me. Nakataa katika jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu, nakataa magonjwa sio haki yangu, njaa sio haki yangu, umasikini sio haki yangu, mateso sio haki yangu. Na mimi nataka nitangaze ya kwamba jielewe ya kwamba yale unaona umeyapitia mabaya sio haki yako. Wamekuwekea vitu, wamekuwekea balaa, wamekuwekea mikosi, wamekuwekea, wengine wamelogwa. Sio haki yako kulogwa. Wewe unasema ya kwamba Pastor David na wewe kuhusu uchawi, uchawi hauko. Ukiona ni baba yetu alisema hivi, ukiona mtu anasema uchawi hauko, kwanza amelogwa ndio amini haupo. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Mwanaume ametenda kazi, anasema ya kwamba mchana jua lilikuwa langu, usiku giza ilikuwa yangu, moto ulikuwa wangu, mvua ikija ilikuwa yangu, nimenyeshewa miaka yote hii, miaka 20 nimekuwa kwako, angalau ningepata haki yangu. Na wewe umetenda kazi sana, umemtumikia Mungu sana. Angalia tangu ulipookoka yale unayoyapita, nakwambia sio kawaida. Haki zetu zimebadilishwa. Kuna vitu tunapaswa kuwa navyo, lakini tumebadilishiwa. Leo tunakataa. Lazima atarudisha vyetu, lazima arudishe gari yako, lazima arudishe nyumba yako, lazima arudishe watoto wako, lazima arudishe fedha zako katika jina la Yesu Kristo. Watarudishaje? Ni kusimama imara, waambie nimeelewa na nimejua ya kwamba amebadilisha haki zangu leo katika jina la Yesu. Nazidai haki zangu, naidai afya yangu, naidai ndoa yangu, nadai mali zangu, naidai kazi yangu nzuri, naidai biashara yangu, naidai huduma yangu. Halafu anze kushindana. Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ingawa tunaenenda kwa mwili, katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, tuko kwenye vita, lakini vita vyetu tunashindana mashetani. Mashetani hao ni wataalamu wa ulimwengu wa roho, wanafanya manipulation, wanaleta zisizo zako, wanaleta fedha ambazo zikufai, wanakuwekea laana, wanakuwekea mateso, wanakuwekea utasa. Listen and listen good in the name of Jesus. Yeyote aliyebadilishiwa vitu, wakabadilisha, wakabadilisha, leo tunaenda kuwaapisha katika jina la Yesu, warudishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Na lazima atarudisha, lazima ataachia kanisa wale walioshikilia, wanaojiandaa ndio wataalamu. Waambiwe hivi, wataalamu wenyewe, wataalamu original wako hapa, wako hapa, wamezoea kubadilisha badilisha, wamezoea kutekateka. Leo tunawateka. Maandiko inasema in the book of Jeremiah chapter number 30 and verse 16, walioteka, waliokuteka watatekwa, waliokuteka nyara wanaenda kutekwa, waliokufunga leo wanafungwa, leo wanafungwa, leo wanafungwa. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na wafunga wachawi wote wa eneo hili, na wafunga waganga wote wa eneo hili, nafunga kila ugonjwa ulioachiliwa, nafunga kila ajali iliyoachiliwa, nafunga kila mashetani yaliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho yanayotesa kanisa, yanayowatesa watu wa ufufuo na uzima. Natangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, yapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Amen. Anakubadilishia, amefanya kazi, anastahili haki yake.
Maandiko yanasema hivi, mfanya kazi anastahili haki yake. Paulo anasema mfanya kazi anastahili haki, kilicho cha kwake. Amefanya kazi, mwezi umeisha. Tulikuwa tumesema ya kwamba ni 15,000. Wachana kunipatia 14.99. Nasema shilingi si shilingi, shilingi ni shilingi. Leta 15 hapa. Hapana, ni shilingi moja tu. Nenda katafute change. Unajua kuna makanga wengine unaendaga kwamba anakwambia boss, kobole haipo. Alafu sasa anaona ya kwamba kitabu anaona ya kwamba utakimbizana na 5 bob ama 10. Alafu sasa ndio natoka kwanza umeweka yote, tafadhali leta pesa zangu. Yaani analeta tu. Kobole hiyo ni haki yangu. Yaani unataka kunisema, yaani wewe si gari ni 20 bob, sio 30. Ni 20. Lakini unanipatia, nimekupatia that, nimekupatia 50. Unaniambia hakuna 5 bob. Kuna mashilingi hapo uliokota kwako nyumbani yale ulikuwa unatupaka, ndio nasema ya kwamba boss, sichukue hii 3 bob, 2 bob si kitu, ni kwangu inanunua nini? Tropical. Inanunua. Ni haki yako. Yaani unajua wewe unaonewa tu. Yaani mimi nakuwa mkali. Lete kobole boss, ya kununua Royco Cubes. Wacha na lete kobole, ni yangu, ni haki. Yaani haki. Sitaki uninyanyasa bwana. Wewe nikiingia na 15 bob wewe utakubali? Hawezi kubali, maana ni haki yake. Na alisema ni 20 bob. Sasa wewe mbona usirudishe yangu? Utarudisha. Utarudisha. Hata kama utazunguka kwenye supermarket, Boss unanifuata kwa kobole, Tafuta change. Yes. Nipewe yangu. Zijue haki zako. Ukijua haki zako, sikiliza. Lazima uelewe vitu ambavyo vinapaswa kwa vyako. Tusikuwe tu majeshi ambayo tu hayajui haki. Ya tunashindana, alafu ukishindana basi ujue kwamba nashindana ya kwamba ili nipewe haki yangu. Sio kushindana tu, lazima nawashinda tu. Nimewashinda. Alafu kuwashinda tu hivyo. Unawashinda, unateka nyara. Haki zako, afya ni haki yako. Kuishi miaka mingi ni haki. Wewe soma Biblia, kuna maandiko yanasema, soma in the book of Ezekiel 13 hapo 18 utaona ya kwamba kuna watu ambao huwa wanabadilishia wengine kifo, wengine wanapewa kuishi. Soma maandiko wewe. Kuna mtu anauawa tu, yaani hakupaswa kufa. Alipaswa alee watoto, lakini tu anataka ulee wote. Na wako bado wanakushinda. Hujamaliza school fees za wako. Alafu yule mwingine anataka kuachie. Wewe jaribu kuniachia. Usikufe hapo. Uishi ule watoto wako, alafu na mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nataka niondoke. Ulizawa nini? Nataka nione kufa. Wewe acha mambo yako. Uishi. Haleluya. Kwa hivyo sasa anasema miaka hii 20 ilikuwa ni ya mateso. Mateso tu. Yaani kuonewa tu, kuteswa tu. Haki zangu na mshahara wangu nimebadilishiwa. Tumeomba sana wapendwa. Angalau from the time we began Ufufuo na Uzima in Kenya, angalau lazima tuwe na vitu tunagusagusa. Hapana, wewe angalia bwana. Hapa there is something wrong hapa. Kabisa ipo wrong, kuna kitu wrong. Pastor Dave, yaani vile unafyeka na ungali unatembea miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako kama unataka gari. Wewe una. Mpaka watu wanasema jamani, mchungaji hapo vipi? Yeye kwani hatakagi gari? Ipi kwani yeye hapendi? Maana anaachilia magari ovyo ovyo. Receive your car soul. Hallelujah, hallelujah. Receive. Yeye hana. There is something wrong hapa. Lazima nifikirie second, nifikirie mara mbili. Bwana, nimefika sana bwana. Nimeita njoo fedha. Njoo. We. Njoo, njoo. Asubuhi ukienda unauliza Bwana Yesu asifiwe. Nini? Nilikuwa tunaita fedha.
Hapo. Hapana. Unajua nataka nikuweka hapa uchungu ndio ujue kwamba kuna kitu roho kabisa. Inua mikono yako. Nataka niachie manyumba. Pastor David, una nyumba bwana? Hapana. Leo lazima kieleweke. Haleluya. Isipokuwa tu hapa kuna kieleweke, hakuna tangatanga hapa. Hapa kuna kieleweke. Sema eh. Lazima leo kieleweke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Shetani ni mtaalamu wa kubadilisha. Adamu alikuwa katika Edeni. Edeni ilikuwa ni makao ya Adamu ya milele, mahali penye furaha, mahali penye furaha, pale kula na kushiba, according okay, sawa. Yaani palikuwa ni pazuri tu, palikuwa ni pazuri. Pale Adamu alikuwa, he was the second in command after God. God, Adam, angels na msuru mwingine. Lakini ka position kale ka second to God, shetani anakang'ang'ania bwana, kanataka abadilishe. Yaani hapa Edeni anapofurahia ndio haki yake according to God, lakini shetani anasema hapana, hapa lazima atoke mtu hapa. Yaani anataka atolewe, anataka abadilishiwe, abadilishiwe makao, abadilishiwe mahali. Ndio unaona kwamba anataka kukuhamisha karibu na ufufuo na uzima, anataka kupeleka mbali. Subiri, wanajua, anasema hapa, hapa atapata haki zake, hapa akiombewa, hapa kuna vitu, kuna ndoa yake hapa, kuna nyumba yake hapa, kuna gari yake. Kwa hivyo sasa unaona kabosi tu kameingiwa na ukichaa, kanataka kupeleke mbali, kanataka kupeleka Uganda kwa Yoweri Kaguta Museveni, anataka kupeleka huko. Bado ufufuo na uzima hakuna. Wanabadilisha. Adamu amekaa, lakini shetani anang'ang'ania. Shetani mtaalamu wa kufanya mambo ya kubadilisha mpaka nafasi. Nafasi yako unabadilishiwa, hadhi yako unabadilishiwa, heshima yako unabadilishiwa. Kwa hivyo akaja kama nyoka akamwambia, hapana, eti Mungu alisema hivi na hivi. Mimi na mimi nasema hivi ya kwamba hata mtakula na hafi mtu hapa, haukufi. Wachana na Mungu alisema utakufa. Yaani wewe kula tu, enjoy yourself, you will not die. And they enjoyed. Lakini curse. Yaani kutoka hapo Eden, tokeni hapa. Alafu Mungu ni mkali. Maandiko yanasema na akaweka makerubi na panga. Sasa Adamu ameonewa. Sasa panga Adamu. Adamu jamani, panga tena. Yaani amelinda malaika. Halindi ng'ombe, sio ng'ombe zilikuwa zinalindwa zisiingie huko. Hazikuwa zinalindwa ndege zisiingie Edeni. Yaani shetani hiyo ndio furaha yake. Ametolewa yule mtu aliyeumbwa na mfano wa Mungu, akabadilishwa nafasi yake, na malaika akakaa na upanga. Akaambia malaika akija tu kichwa fyeka. Kwa hivyo Adamu alikuwa anakuja, sawa, si ni akaambia nitakukata wewe kichwa. Nitakukata. Unajua niko na maagizo. Hii panga usifikirie hii panga ni kuni na kufyeka wewe. Adamu anakuwa mpole kama Kristo. Lakini amebadilishiwa nafasi. Umebadilishiwa, kuna mshahara umebadilishwa, kuna maisha unayofaa kuishi yamebadilishwa, kuna fedha unazofaa kuwa nazo lakini zimebadilishwa. Leo waliobadilisha katika jina la Yesu lazima watarudisha katika jina la Yesu. Ndio inasema sisi tunaitwa watu wa kurudisha. Lazima tutarudi kwenye nafasi zetu, lazima tutarudishiwe mishahara yetu. Waliobadilishiwa lazima warudishiwe, na waliobadilisha lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa na magonjwa, nakataa kuumauma, nakataa. Nikwambia nilishaiomba. Nilikuwa nampatia rafiki yangu John hapa ushuhuda tukikuja ya kwamba hii kichwa yangu ilikuwa na matatizo mengi. Yaani singeona mbali, lakini sikwambii. Nasema tu mundu ni kung'ang'ana. Mundu lume ni kung'ang'ana. Mundu lume ni kung'ang'ana. Nasema ni kung'ang'ana tu bwana, lakini jicho tu. Yaani nasikia tu sio comfortable. Yaani tu wewe roho tu ulale dakika 15 alafu uamke na usiku. Ulale tena. Kwa hivyo watu wanakuta kwa TV wanasema, vile wanataka kuona movie, sio movie bwana. Nimeonewa. Nimebadilishiwa, usiku umekuwa mchana.
Sio kupenda kwako. Unamkuta hapo. Mnalala eh? Anaambia good night. Good night uko hapo. Nakaa. Macho yanauma. Kilichotokea, unajua kilifanyika nini? Iliingiwa na super glue. Super glue. Macho yakaingiwa na super glue kai. Alafu sasa macho ni sensitive. Kakitu kadogo unasikia kama kuna gogo, ni kama kuna mawe ya 999 kwenye macho. Wafanye haifungi. Yaani macho ni kama mawe. Nimeteseka. Nimeenda mpaka Githurai kununua dawa. Nikaambiwa hiyo super glue inaendana na allergy. Helen akanipatia dawa ya macho. Nilikuwa nawekwa na John, nimewekwa dawa mpaka nikasema jamani, si macho yatajaa maji. Yaani kila wakati. Anaambia John weka two drops, anaweka 4. Mpaka namuuliza kwani una lengo gani na macho yako? Weka hivi. Weka macho tu. Yaani ukitoka hapo watu wanafikiria umepigwa makofi na mashaitani. Unalialia ovyo. Ukiamka asubuhi tu asubuhi. Yaani hutaki kuona watu kwa sababu watasema kwani kwa nini? Sura zetu tutatue tu vitu. Lazima uoge na unaoga mara tatu macho. Oga mara ya kwanza na chumvi, mara ya pili na keruma, mara ya tatu na ndimu. Ndio angalau ya kuja ayalete. Sasa juzi maombi, wewe achana maombi. Hayo maombi unaombaga hayo tu. Hayo tu ni ya nguvu. Nikasema hapana hapa. Nitaiwekelea mikono. Kwa hivyo sasa nikasema hizi vidole nazigeuza kuwa nini? Kuwa chuma. Kama andika macho hapa. Nikasema sikiliza macho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mimi naitwa David, lazima nilawani. Nikaliombea, piga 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 mpaka unapiga roho ya super glue. Piga kama ipo yenyewe. Yaani unapiga kama ipo basi itaelewa tu. Yaani wewe piga tu. Ipo haipo itaelewa yenyewe. Kama ipo haipo. Roho ya super glue pigwa kwa jina la Yesu. Wewe na ikapiga. Hapo nikaenda nikalala. Kuamka niko fresh. Paka nauliza shetani hapa vizuri nikuone. Alafu nafanya vile nasikia kama imerudi au vipi? Anyway, ikapona. Sasa nikaelewa hivi. For instance, from the first day nilipoanza kusikia hivyo, kumbe haikuwa hiyo wiki tatu ndio nateseka, sio haki. Sio haki, hakuwa nateswa, lakini shetani amebadilisha. Yaani tu super glue nimetumia miaka yote bwana. Super glue tangu itoke nimetumia, haijawahi ya macho. Hii na nini? Alafu baadaye nikaitoa super glue. Nikaimimina chini yote, nikaiambia leo utaisha na wewe hivi. Utaingia mwingine macho hapa. Amen. Sasa nataka tuombe sasa, andiko la mwisho sasa tuombe. In the book of First Kings chapter number 8 and 4. First Kings chapter number 8 and verse 44 and 45. Muda wetu umeisha, nataka tuombe, dakika hizo zimebaki ili kila mtu apewe haki yake. Nasema hivi, ikiwa watu wako watatoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka, wakikuomba Bwana kuelekea mji huu uliochagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Ukasikie ukiwa mbinguni, ukishasikia uanze kutetea haki yao. Unajua kuna wataalamu wanatetea, kuna unasikia kwamba haki za watoto zinatetewa. Mtoto asipigwe ovyo ovyo, ni haki yake according to Kenya, lakini according to the Bible unapewa viboko. Biblia inasema weka kiboko chini, unaharibu mtoto. Spare the rod, you spoil the child. That's according to the Bible. Lakini sheria ya Kenya imewapa haki. Wewe jaribu tu kupiga, ni wangu, tafungwa. Tafungwa tu. Mbona mnanifungia mtoto wangu? Ah, ni wa serikali. Hata wewe mwenyewe ni wa serikali. Mimi sasa haki Mungu Sulemani anasema kwa sababu hii ni maombi ya Sulemani baada ya kujenga nyumba ya Bwana. Tuko kwenye nyumba ya Bwana ya ufufuo na uzima. Kwa hivyo sasa anasema kwamba wakati hao watu watatoka kupigana kwenye vita na adui zao. Haleluya. Yaani Zetu na mtetezi wetu anaitwa Mungu. Ayubu akasema hivi, najua mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wake alikuwa hai hata baada ya shetani kumuimbisha njore, kumuimbisha nyimbo, kumtesa. Mwishowe in the book of Job 42 haki zake zikatetewa na Bwana. Na mimi nataka nikwambie haki zako tayari zimetetewa na ziko kwenye neno lake. Haki zake, haki zetu zimetetewa tayari, ni kuzichukua. From the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent shall take it by force. We take by force. Zipo, but we take them by force. Ukisoma in the book of Isaiah 14, I think 17, shetani ni bwana jela asiyewaacha wafungwa waende kwao. Mungu amesema waende, lakini shetani hapana, anasema asiende kwao. Farao, watu wa Mungu wameambiwa nendeni, lakini Farao yuko nyuma anasema hapana, hawaendi hapa. Na baada ya mapigo yote, wazaliwa wa kwanza wamekufa, anafuatana nao, anataka kuwanyima haki zao, akauawa. Na mimi leo natangaza katika jina la Yesu, yeye anayekufuata ili akunyang'anye haki zako anaenda kufa. I'm not talking of spiritual, physical death in the name of Jesus. Watakufa Bwana, lazima wafe. Tumeokoka, tutapeleka nini mbinguni? Tulishinda nini? Na maandiko yanasema kila kanisa, according to the book of Revelation from verse 3, from verse 2:15 hapo utaona makanisa saba, kanisa la Efeso, kanisa la Pergamo, wote wana message moja, yule atakayeshinda. Sasa haki zetu hatujapewa, lazima tupewe haki zetu, haki lazima tupewe. Kwa hivyo Sulemani anasema kwamba hawa watu wakiomba, Bwana tetea haki zao. Haki zako umenyimwa, umenyimwa haki, haki za kazi, haki za afya, haki za furaha, haki za amani, haki za kukaa vizuri, haki za kuabudu. Tunanyimwa, si hatuwaingilii, tunawaombea vile tunawaombea, alafu wanataka kutunyima haki zetu. Sisi kama kanisa tutawapiga. Watu watambua sisi tunapiga, sio mwilini, rohoni tunapiga. Bwana atetee haki zako. Mungu atetee haki yako. Hautanyanyaswa tena. Natangaza kuanzia leo, wewe unanyanyaswa, hautanyanyaswa tena kwa jina la Yesu. Hawatakunyanyasa. Huyo bosi hatakunyanyasa. Namwapisha katika jina la Yesu. Wewe hautamnyanyasa huyu tena katika jina la Yesu. Nawaapisha wote, nawaapisha wote wachawi wa eneo hili, nawaapisha, hawatakunyanyasa katika jina la Yesu. Upewe haki zako. Simama na miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunazo haki nyingi na lazima tupewe haki zetu. Sema haki zangu nipewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako tuombe sasa. Niombe sadaka ili kwa dakika hizi chache zimebaki tuombe. Nataka tuombe sisi. Tutaomba hapa. Mnyang'anyi wanakataa kutumikia Mungu, na haki yako ni kumtumikia Mungu ili upate benefits za kumtumikia Mungu, lakini wamekunyima. Naona vile wamekuwekea uzito hata wa ibada. Wanajua Bwana jua. Sasa ibada sinia Monday. Kuna nini Monday? Sinia Wednesday. Alafu sinia wewe. Sema kwa jina la Yesu. Naiombea sadaka yangu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Sema kwa jina la Yesu, ewe sadaka na kunenea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema na wewe, nasema na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Naomba nipewe bahasha na mimi ya fungu la 11. Amen. Nataka tuombe. Naona mimi niko na bahasha yangu ya tithe. Kwa nafikiria wewe Hiyo mchungaji Ouma ilipotea. Amen. Amen. Umeambia sadaka eh? Wow. Yeah. Sasa tunataka tuombe sasa. Uko tayari? Uko tayari? Nataka uombe. Yaani ile ambayo unaona ni haki yako na umenyimwa, kataa Bwana. Kataa. Kuna zingine kama haki za masomo. Sasa unaona nishazeeka na kama sikusoma sasa basi watoto wangu wasome, ni haki yangu sasa wasome. Wasome na mpaka yako. Sema eh. Sema eh. Usiseme kwamba unajua wewe unajua nifika standard 3 na nyinyi angalau mjaribu mnishinde. Unataka kushinda na wafike 4. Wewe shauri yako. Tumnishinde. Kwa hivyo akifika 4 lazima nimemshinda baba. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nitaenda mbali mbali sana kwa jina la Yesu. Amen. So uko tayari? Tunataka kuomba sasa. Haki zako, haki zako utaomba. Kama unaonewa mahali, sio haki yako kuonewa. Wewe kataa tu wewe. Wewe tu kataa, kataa, kataa tu. Kataa, kataa. Kama hauna kazi, sema hii. Yaani imeandikwa asiyefanya kazi asile, nipe kazi. Mbona nakula? Lete kazi Bwana, haki yangu. Ah. Nikwambie, kuna siku nilikaa bila kazi mpaka watu wako pale nilikuwa nakaa wanaanza kuniambia niko mvivu. Wewe ndivyo uko mvivu. Nikamwambia yeye, nilikuwa nasikia kama tawameza tu watoshe hapo. Nikamwambia sio mvivu mimi, kazi nipatieni kazi. Haya. Wewe unafikiri watu ni wavivu hapa? Kazi bwana, wamenyimwa haki, haki, haki. Kwa hivyo tunataka tuombe kwa jina la Yesu. Sasa inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, naomba unitakase kwa damu yako. Imeandikwa, Bwana hayasikii maombi ya mwenye dhambi. Imeandikwa, imeandikwa, mkono wa Bwana sio mfupi ashindwe na kuokoa, masikio yake sio mazito asisikie. Lakini maovu yetu na dhambi zetu zimetufarakanisha, hata tumuitapo hataki kusikia. Ninajitakasa, najitakasa, najitakasa, najitakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi yangu ya siku ya leo kuitisha haki zangu yawe kama manukato mbele za Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, haki zangu zote nilizobadilishiwa, nilizonyang'anywa, kuanzia sasa nazidai, nazidai, nadai haki zangu. Afya ni haki yangu, utajiri ni haki yangu, mafanikio ni haki yangu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, anza kudai haki zako zote katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, dai haki zako. Kama hauna kazi, kazi ni haki yako. Kama ni mgonjwa, uponyaji ni haki yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mungu, tumelisikia neno lako Bwana ya kwamba kumbe yule Labani alibadilisha mshahara wa mtu ambaye alikuwa na haki ya kulipwa, lakini Baba akafanya kazi yule jamaa akafanya kazi miaka 7 akadanganywa, akabadilisha haki zake miaka ingine 7, oh Jehova, miaka ingine 6, Labani akabadilisha haki zake, akabadilisha mshahara. Najua Bwana, katika congregation hii wapo watu ambao wamebadilishiwa haki zao, wapo watu ambao wamenyimwa haki zao, wamenyang'anywa haki zao, wengine wamenyang'anywa na shetani, wengine ni wanadamu wenzao wamewanyima haki zao. Leo katika jina la Yesu nadai haki zao, naidai haki yake, haki ya mtu huyo, haki ya kusoma, haki ya afya, haki ya kuzaa, ninaidai leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, haki ya utajiri, haki ya watoto wake kusoma na kusomea shule nzuri ni
Yao, haki yao. Wengine walikopeshana fedha, wakakopeshana fedha, lakini haki ilikuwa ni ya kwamba baada ya miezi 3 alipwe fedha zake, lakini yule bwana kumbe alikuwa ni Labani, akamnyang'anya. Leo nadai aliyenyima haki, aliyenyima fedha zake ambazo ni haki yake, leo ninadai, leo ninadai, leo ninadai, leo ninadai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haki kusoma ni haki yake, lakini mashetani yametumia roho, wanabadilisha, wanamnyima fedha. Nadai haki yake, nadai haki yake, nadai haki zao, haki zao, haki zao, haki zao. Roho za Labani zinazomfuata mtu huyu kuanzia sasa, nafanya vita nazo, nafanya vita na roho za Labani. You Laban spirit, I destroy you in the name of Jesus. Anza kushindana sasa na ile roho ya Labani. Labani roho yake inatawala mpaka wale kuna watu wananyang'anywa haki zao, wananyang'anywa kazi zao, wengine wanaambiwa lipa. Ni kweli kwenye ile interview yeye ndiye alipita, haki yake ilikuwa apate kazi, lakini Labani akaja akafanya bribing, akafanya bribe, akanyima haki yake, na kumbe ile kazi ilikuwa ni yake, lakini Laban spirit ikafanya kazi. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya Labani inayotenda kazi kwenye kanisa, inayotenda kazi kwenye maisha yangu, inayotenda makazi kwenye maisha ya mtu huyu, kwenye maisha ya mama huyu, kwenye maisha ya baba huyu, kwenye maisha ya mchungaji huyu, kwenye maisha ya viongozi wetu, kuanzia sasa, roho ya Labani, roho ya Labani, roho ya Labani, Laban spirit, Laban spirit, I destroy you. Umebadilisha afya zetu, afya zetu. Imeandikwa ya kwamba penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. Afya ni haki yangu, lakini umeniwekea magonjwa kwa nini? Nakataa leo, nadai haki yangu, haki ya uponyaji, haki ya afya. Mimi namtumikia Mungu na haki yangu nikimtumikia ni kwamba atayaondoa magonjwa, atayaondoa magonjwa. Kwa nini hayo magonjwa yapo? Ni kwa sababu Labani ameingia. Leo nakabiliana, leo nashindana na mashetani ya Labani, nashindana na maroho ya Labani. Oh. Wewe Labani, wewe roho wa Labani, wewe roho wa Labani unayefanya kazi kwenye biashara yake, unayefanya kazi kwenye ndoa yake, unayefanya kazi wewe unayefanya kazi kwenye masomo yake, wewe unayefanya kazi kwenye huduma ya Funguo ya Uzima, unabadilisha badilisha vitu. Hey. Nakataa, nakataa, nakataa. Tunavuna mavuno na wewe Labani unabadilisha badilisha. Wewe Labani, wewe Labani, wewe nashindana nawe, hautabadilisha tena, hautabadilisha. Nakataa, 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 nakataa. Sio hapa, sio hapa, sio kwangu. Ni tukivuna mavuno ni yetu, ni haki yetu. Kama tumevuna, hiyo ni haki yetu, ni haki yetu, haipaswi kubadilishwa. Nakataa, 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 nakataa. Wewe umebadilisha biashara, umebadilisha biashara. Biashara yake ilikuwa kubwa, ilikuwa inaendelea vizuri, lakini sasa angalia vile imerudi chini. Nakataa. Wewe umebadilishia biashara, biashara yake kuliko iende mbele, umebadilisha ukampatia biashara ya kwenda chini. Na idai haki yake, na idai haki yake, na idai haki yake, na idai haki yake, nadai haki ya mtu, nadai haki, nadai haki, nadai haki, nadai haki, nadai haki, nadai haki leo. Leo nadai haki zao, haki zao watwaa, haki zao watwaa, haki zao watwaa. Wameomba, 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 lakini kumbe nyinyi wataalamu wa rohoni, baraka zikija mnazibadilisha, mnazibadilisha, mnazibadilisha. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao. Wale wataalamu wa kubadilisha, wanabadilisha ndoa, wanabadilisha ndoa zetu, wanatuwekea ndoa za kisirani. Wewe, nakataa, nakataa, nakataa. Wanabadilisha mke wangu, mke wangu alikuwa si kisirani, wameweka kisirani, wamebadilisha badilisha. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Watoto wangu walikuwa wanamtumikia Bwana, walikuwa wanampenda Bwana, lakini wamewekewa roho, roho, roho.
Watoto nakataa, nakataa, nadai watoto wangu, nadai mume wangu, nadai mke wangu, nadai leo, nadai watoto wangu. Watoto wangu walikuwa wananiheshimu, walikuwa wananisikiliza, lakini sasa hawanisikii. Narudi nadai watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wazuri, watoto watiifu ambao ndio haki. Nakataa kubadilishiwa, nakataa kubadilishiwa, nakataa, nakataa. And I declare right now, roho ya Labani inayotenda kazi wataalam, roho ya Labani inayotenda kazi Kiambu, roho ya Labani, wewe roho ya Labani, wewe roho ya Labani, wewe roho ya Labani, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa. Imeandikwa, anigusaye mimi aligusa mboni ya jicho la Bwana. Kumbe wewe roho ya Labani uliponigusa uligusa mboni ya jicho la Bwana, na kumbe imeandikwa huku juu ya kwamba ashindanaye na Bwana, Bwana na Bwana apondwa. Kwa hivyo haki yako shetani, haki yako Labani ni kupondwa, haki yako Labani ni kifo, haki yako Labani ni kuteketea, haki yako Labani ni kunyongwa, haki yako Labani ni kupigwa, haki yako Labani ni kunyongwa. Na kunyonga sasa, na kunyonga sasa. Wewe roho ya Labani umebadilisha kazi sana, umebadilishia mishahara sana, umebadilishia maisha sana. Wakati mwingine anakuwa na maisha mazuri, maisha ya fedha, maisha ya utajiri, maisha ya heshima, maisha mazuri ya amani, lakini baadaye nabadilisha, namwekea maisha machungu, maisha maovu, maisha ya laana, laana. Nakataa, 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 nakataa leo, nakataa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa. Rudisha, rudisha haki zetu, rudisha haki za kanisa. Kanisa umeliibia haki zake, umeiba haki wewe, umeiba haki. Kuongezeka ni haki yetu, kusonga mbele haki yetu, kuwa na uwanja ni haki yetu, lakini umeibaiba, umebadilisha. Tunakupiga roho ya Labani, roho ya Labani, roho ya Labani, roho ya Labani, pigwa kwa jina la Yesu, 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 roho ya Labani, pigwa kwa jina la Yesu, roho ya Labani, pigwa kwa jina la Yesu. You spirit of Balaam, spirit of Laban, pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Rebo shaka paraba. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo naiweka kama sheria kwenye ulimwengu wa roho. Sheria hiyo naipiga muhuri wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, sheria hii hakuna mwanadamu kwenye chini ya mbingu ya nchi atakayeitangua, atakayeitangua kwa jina la Yesu. Nayo hii sheria ni kwamba kuanzia leo sitabadilishiwa haki zangu, sitabadilishiwa masomo yangu, sitabadilishiwa mke wangu, sitabadilishiwa watoto wangu, sitabadilishiwa mume wangu, sitabadilishiwa mchungaji wangu, sitabadilishiwa huduma yangu, sitabadilishiwa familia yangu, sitabadilishiwa fedha zangu, sitabadilishiwa mali zangu, sitabadilishiwa utajiri wangu, sitabadilishiwa haki zangu za masomo. Mimi nasoma baadaye nipate kazi nzuri. Kwa hivyo sisomi eti na kukaa na certificate zangu nyumbani. Hiyo sio haki yangu. Nakataa na icancel kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hawa watu wako hawatabadilishiwa haki zao, hawatabadilishiwa, hawatabadilishiwa haki zao. Mtu yeyote ambaye ameingia kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima Ruiru, ambaye haki zake zimebadilishwa badilishwa, alipaswa kuzaa hazai, alipaswa kuwa kazi hana kazi, alipaswa kuwa na biashara hana biashara, alipaswa kuwa na mtoto hana mtoto. Kila haki, kila haki, haki.
Iliyobadilishwa, mashetani wote, mapepo wote, majoka wote, kuanzia sasa na waapisha kwa jina la Yesu. Mlimwekea mashambesho yake, mmemwekea visirani, mmemwekea mateso, mmemwekea kuonewa na kukataliwa. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, pepo yeyote aliyekaa ndani, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Naapisha kila joka, kila pepo aliyekubadilishia kipawa chako kuanzia sasa, na mpigo kwa jina la Yesu, na mpigo kwa damu ya kondoo. Mashetani wote pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Achia huyu, huyu ni silaha ya Bwana, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni baraka ya Bwana. Achia maisha yake, mmemtesa ya kutosha, ameonewa ya kutosha, amehangaishwa ya kutosha. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mashetani yote pigwa kwa jina la Yesu, pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote na wapigwa wote mliokaa ndani, mliokaa nje, mnaomlinda, mliokaa ushago, mliokaa kwenye nyumba yake, kuanzia sasa pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote kwa jina la Yesu. Mliokaa tumboni, mliokaa tumboni, mliingia kupitia vyakula, kuanzia sasa naachia moto, naachia moto kwenye hilo tumbo, naachia moto, naachia moto. Fire in the name of Jesus. Wewe, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Nakoroga, nakoroga, nakoroga hilo tumbo, nawasha moto, nawasha moto, na uongeza mara saba, na uongeza mara saba. Achia huyu, achia huyu, ni wa Bwana, huyu ni wa Bwana, huyu anapaswa amtumikie Bwana hapa, lakini mmemkamata, mmemkamata. Kuanzia sasa pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote, pigwa wote. Lazima mwachie leo. Leo ndiyo siku yake, leo ndiyo siku yake. Alikuwa amemwambia Bwana, Bwana unione leo. Bwana amemuona leo. Natangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, wapigwe wote wanaomuonea, waliokaa kwenye mishipa, waliokaa kwenye system ya damu, waliokaa kwenye kichwa, kuanzia sasa, waliokaa tumboni, tumbo ya chini, tumbo ya uzazi, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Nakamata upanga, nakamata upanga, na chinja wote, wote, chinjwa wote, wewe chinja wote, chinja wote kwa jina la Yesu, chinja wote kwa jina la Yesu, na chinja wote, na chinja wote. Achieni huyo, huyu ni mali ya Bwana, amebadilishiwa haki zake, ameibiwa haki zake. Hakuwa hivi, hakupaswa kuwa hivi, lakini mmemweka hivi. Leo narudisha haki zake, nazidai haki zake zote, haki za amani, haki za furaha, haki za maisha mazuri, haki za kicheko, haki za mafanikio, haki za maendeleo. Nazidai, nazidai kwa jina la Yesu, nazidai kwa jina la Yesu, nazidai haki zake, nazidai haki zake leo, nazidai haki zake zote. Wanaokaa maisha mazuri, kumbe alipaswa kuwa yake. Kuanzia sasa, pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote kwa jina la Yesu. Ewe joka, ewe joka, kila aina ya uchawi, uchawi uliofanywa dhidi yake, kila uchawi uliofanywa dhidi yake, kuanzia sasa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Cheo tu. Kuanzia sasa na waapisha wote out. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kuanzia sasa, wewe uliyekaa ndani, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Na washinda kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, si kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Imeandikwa ya kwamba Bwana amekipasua kichwa cha adui zake na utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa. Kuanzia sasa napasua vichwa vyao, napasua vichwa vyao. Pasuka kwa jina la Yesu, Pasuka, pasuka, pasuka. Na huyu aachiwe aende kwao, aende kwenye baraka zake, aende kwenye hatima yake, aende kwenye amani yake. Narudisha vitu vyake vyote kwa damu ya kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na shetani yote.
Ramasha.
Mlibadilishia mtu huyu ambaye alifaa kuwa ameokoka na kuifanya kazi ya Bwana, lakini mkambadilishia, mkamwekea ulevi ili mumtese.
Rima. Kontarabozika. Rim. Raboshakanta Rabozika.
Kuanzia sasa, mapepo yote mliokaa ndani, mashetani yote ya ulevi, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, na kukata ulimi wako wewe unayemdhihaki Bwana, wewe unayemkejeli Bwana, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa ufe milele wewe, pigwa kwa jina la Yesu.
Rima. Raka Intarabo. Nina Goto. Ai kontra Rabozika.
Achia, achia huyu, achia. Hii ni mali ya Bwana, alifiwa msalabani.
Rima Yantarabozika.
Hii ni mali ya Bwana wewe, hii ni mali ya Bwana, hii ni mali ya Bwana.
Ribosika Antarabozika Antaramama.
Nakata kila kamba, kamba za mashetani, kamba za mapepo, kamba zote, uchawi aliowekewa, uchawi wa pombe, mkamwekea uchawi wa pombe, mkabadilisha maisha yake.
Gai. Rima Yantarabozika.
Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu wewe, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu.
Riba Sakata Raba. Gai.
Lazima mwachie huyo, huyu ni wa Mungu.
Gai.
Kuanzia sasa mashetani wote pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu.
Rimo. Ai kote.
Achia hiyo mali ya Bwana, achia hii mali wewe, hii ni mali ya Bwana, hii ni mali ya Yesu.
Gai. Rama.
Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu.
Ai kontra Rabozika.
Wewe tulia, tulia tukunyonge.
Ai gai.
Kuanzia sasa nakutangazia kifo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ufe milele na ulevi wote na ung'oa kwa damu ya kondoo.
Ai Rina. Ai Riba.
Mbegu za ulevi ziwe zilitokana na familia au ukoo au kwa mababu au ni mchawi aliyewekewa akalogwa ili awe mtu wa pombe, ili awe mtu wa pombe, ili asijisaidie kwenye maisha, ili asimtumikie Bwana.
Ai Riba. Ai kita Riba. Riba.
Imeandikwa, na msilewe kwa mvinyo, basi mlewe kwa Roho wa Bwana.
Gai.
Na mbadilishie haki ya ulevi ambayo alikuwa amewekewa na majina mashetani, na mwekea haki ya kulewa kwa Roho wa Bwana ambaye ni mtakatifu. Kuanzia leo namfungua mtu huyu awe mtu mzuri, awe mtu mzuri kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi, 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 majeshi. Majina mikono yako. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya nafasi na wakati huu. Nakushukuru Bwana, watu hao na watu wako. Naomba Mungu Jehova, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, haki zote zilizokuwa zimeibiwa zianze kurudi. Haki za kanisa, haki za mume wake, haki za mke wake, haki zote, haki za watoto wake. Kuanzia sasa, haki, haki, haki zirudishwe katika jina la Yesu, na ni kwa damu ya mwana kondoo nimeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo kwa furaha na shangwe na vigelegele, nataka nimkaribishe. Amen. Amen. Inua mikono yako sasa. Baba Mungu.